Brandi hapa Kaliua Tabora. Leo tupo hapa katika kanisa la FPCT ambapo kuna kongamano kubwa la wamama la kimisheni ambalo linafanyika hapa siku ya leo, siku ya Jumatano. Tupo na mwenyekiti hapa wa kina mama ngazi ya misheni, labda aweze kutuambia mawili matatu, kongamano hili linaendaje, wamejipangaje?
Kwa kweli kongamano la UWW Mission ya Kaliua tumejipanga vizuri, na kama mnavyoona amsha amsha iliyopo, wageni wameshaingia, wanawake kutoka katika maparishi mbalimbali, lakini pia kuna mgeni wetu rasmi naye amekwisha kufika mahali hapa. Tunaendelea na ratiba kama ilivyopangwa kujifunza masomo mbalimbali likiwemo somo la mwanamke na vita vya kiroho, lakini pia mwanamke na utumishi na masomo mengine mbalimbali.
Kwa upande wa kanisa langu wamechukua vizuri, wamelifurahia, maana ni kongamano ambalo yani huduma zote zimejaa.
Na hapa tena tumekutana na mama yetu, mama mchungaji, tukatueleza hili kongamano, wewe kama wewe umelichukuliaje na mwitikio wa watu ukoje?
Mimi kwa jina naitwa Debora Gabrieli, ni mama mchungaji kanisa la Mission Kaliua, lakini pia ni mchungaji kwenye kanisa letu la FPCT Mtwara.
Anza kwanza kwa kujitambulisha.
Kwa habari ya kongamano, kongamano liko vizuri sana. Tunamshukuru Mungu, kongamano liko vizuri, mwitikio wake ni mzuri sana, na wanawake wameitikia kwenye habari ya wito wa kuja kusikiliza maneno ya Mungu. Lakini pia kwenye habari ya masomo, mimi nitasimama kama mchungaji. Yaani kongamano liko vizuri sana sana sana.
Basi sawa, tunashukuru. Mpenzi mtazamaji wetu, na hapa tupo kwenye ofisi ya mchungaji, baba yetu mchungaji, mwanzilishi wa maono haya ya hili kongamano. Baba yetu mchungaji, unaweza ukatueleza nini juu ya hili kongamano ili la kina mama?
Kongamano hili la kina mama tumelenga kwa ajili ya kuzungumza na huyu mwanamke katika kanisa letu la mahali la Kaliua, lakini pia tunatamani wamama waliookoka wajitambue na wafanye mambo kwa weledi wa hali ya juu kama wamama waliookolewa. Lakini pia katika kanisa letu la mahali tunahitaji kuona nguvu kubwa ikitumika katika kundi hili la kina mama. Maandiko yanasema wamama wanaohubiri au watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kwa tunataka kuona ile hadhi ya wanajeshi ndani ya kanisa, viwango vya kiulinzi, viwango vya kiutendaji, viwango vya kiusalama. Kwa hiyo kongamano hili linaweza likaleta manufaa na matokeo makubwa sana kulingana na masomo yanayoenda kufundishwa hapa.
Je, unaweza ukaulize ukawaambia nini wakina mama ambao bado hawajafika kwenye kongamano?
Wamama ambao hawajafika watapoteza mambo mengi. Tayari kongamano limeshaanza, wawai, na ni vizuri kongamano linapoanza tukaanza pamoja, unajua mwalimu ameanzia wapi na wapi anaelekea. Lakini ukija ukakuta kongamano linaendelea katikati ya kipindi kidogo, inaweza kuna baadhi ya vitu ambavyo hautavipokea. Sasa mara nyingi walimu tunatumia neno hapo awali nilikuwa nimeeleza kitu fulani, sasa ambacho wewe hukukipokea. Kwa hiyo hawa mama, mimi nafikiri kwa sababu jambo hili limetangazwa mwaka mzima na tangu mwaka jana, niwaombe tu wale wanaowapa ruhusa, kama kuna wanaume ambao bado wamewanyima ruhusa wake zao, wawaruhusu wafike kwenye kongamano. Lakini sio tu kwa ajili ya kanisa letu la FPCT, tutoe nafasi ya wito kwa wanawake wote katika mji wetu wa Kaliua, kwa wale ambao wanaendelea kututazama na kutufuatilia. Lakini kongamano hili halina gharama ya aina yoyote. Ukiangalia kukaa mahali hapa kwa wiki nzima kuanzia leo Jumatano mpaka Jumapili, kila mwanamke anachangia shilingi 2000. Unaweza kuona hii ni fedha na gharama nafuu sana. Kanisa limeweka nguvu kubwa ili wamama katika wilaya yetu ya Kaliua waweze kuelimishwa na kufundishika. Kumbuka kwamba pia tuna somo la ujasiriamali ambalo tunatamani huyu mwanamke ajue namna ya kuwajibika ili ajitegemee. Tunataka tutoke kwenye ile hali tegemezi, Wamama watoke kwenye hali ya utegemezi ili kuingia katika viwango ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo watapoteza mambo mengi walioko nyumbani, wawai kabisa.
Basi Sausi, mchungaji wa mission hii ya Kaliua. Asante.